Tulikuwa tukiamka asubuhi mapema kwenda sehemu mbali kilomita kama 2 kwa ajili ya kufuatilia maji, lakini leo namshukuru Mungu kwa sababu viongozi wetu wameguswa na hali yetu, wameamua kutuletea mradi huu wa maji.
Kama wananchi wenyewe tutajihujumu kuharibu miundombinu ya maji, basi hatutapata maji.
Hali ya ndoa kwa wanaume zetu ilikuwa mbaya, kuamka ile saa 9 ya usiku anahisi kama unatoka kwenda sehemu nyingine, kumbe unafata maji. Kwenye hali ya ndoa kwa mradi huu mambo yatakuwa mazuri. Tunaishukuru sana serikali na tunaipongeza.
Jumla kilomita za bomba 105 zimekwisha nunuliwa na mkandarasi. Zote ziko bandarini ya Dar es Salaam na tayari zimekwisha anza kuja, na tayari kwa bomba za plastiki kilomita 66 ziko site tayari, lakini mabomba makubwa kama tunavyoona tutashuka baadaye tuyaangalie vizuri, kilomita 38 nayo yapo yameanza kuja. Lakini pia mradi utasaidia kupunguza magonjwa ya mlipuko kama vile kuhara, kipindupindu na homa ya matumbo kwa wananchi kutokana na uwepo wa huduma ya maji safi na salama. Aidha, mradi utasaidia kupunguza mimba za utotoni na utoro wa wanafunzi mashuleni, hasa kwa watoto wa kike ambao kutokana na kutafuta huduma ya maji umbali mrefu.
Mkataba ulisainiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi wa 7, lakini wananchi wengi wenye maneno yao walisema mikataba haiwezi kusainiwa uwanjani, tumedanganywa. Nikwambie tu mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais sio mtu wa kudanganya, miradi yake mnaishuhudia katika maeneo mbalimbali ya Ushetu. Na leo ambao hawana macho waje washuhudie hapo, mabomba yako hapo.
Ni aliahidi maji, watu wakafikiri haitawezekana. Sasa hayawi hayawi, sasa yamefanya nini? Hayawi hayawi, sasa yamefanya nini? Tulimwona akipiga magoti kwa waziri wa maji, tukaona akipiga magoti kila mahali, tukamwona kila siku anaongea bungeni. Na serikali hii, serikali tiifu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, sasa imeshaleta mabomba pale.